Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikufundishe kitu kimoja cha msingi ambacho kitakusaidia namna ya kufahamu kusudi la mtoto. Namna ya kufahamu kusudi la mtoto. Hili ni somo ambalo linamhusu mtu ambaye ana mtoto na ambaye hana. Okay? Maandiko yanasema kwenye Yeremia 1:5, kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Maana yake ni nini? Mungu anajua watoto wako kabla hajawaumba tumboni. Anafahamu makusudi yao, anafahamu majina yao pia. Anawafahamu wao ni kina nani. So Mungu anaanza na kusudi kabla ya kuumba. Kwa maana nyingine, ni muhimu sana kujua kusudi la mtoto ili upate jina lake. Kwa sababu kama hutajua kusudi la mtoto ni ngumu sana kupata jina. Na sometimes ndio unaweza ukapata jina ambalo linaelezea kusudi, inawezekana kabisa. Amen. So kuna sometimes Mungu atakupa jina sawa sawa na kusudi la yule mtoto. Na mara nyingi yako hivyo, majina yana reflect kusudi au hatima ya mtoto. Sasa unapokosea kwenye ile eneo, hasa kwenye eneo la jina, maana yake kusudi lake pia linakuwa limeharibika. Unakuwa umeharibu kusudi. Ataishi maisha ya hasara. Ataishi maisha nje ya kile Mungu amemuita afanye. Kama ni mfanyabiashara, utajikuta anafanya mambo mengine. Anapaswa kuwa mwalimu wa jiografia, mnalazimisha awe daktari, kwa sababu mzazi mwenyewe hujui kusudi la mtoto wako. Kwa hiyo unataka sasa mtoto aishi nje ya kusudi lake, aishi kwenye mapenzi yako. Moja ya dhambi kubwa ambayo wazazi wengi wanaifanya ni kutafuta sifa zao wenyewe mtaani. Kwa anataka kuonekana pale mtaani kwamba mtoto wake ni mtu fulani, ni pilot, lakini mtoto hajaitwa kuwa pilot. So huyu atakuwa pilot lakini mlevi. Atakuwa pilot lakini ile kazi haipendi. Atakuwa pilot lakini hiyo fedha akipata haimsaidii. Hakuna mafanikio yoyote utayapata ukiwa nje ya kusudi. Ni ngumu sana sana, utatumia nguvu sana tukifanikiwa. Utajikuta unatumia nguvu. Kwa sababu gani? Kila kusudi limeambatanishwa na malaika wake. Kila kusudi limeambatanishwa na malaika wake. Ninataka nikwambie ukweli. Umenielewa? Kwa mfano, hiki ninachokifanya mimi, huduma ninayoifanya, kuna malaika wa huduma. Huyo ndo utamuona kwenye ndoto zako, anakufundisha, anafanya hiki na anakuja kwa sura ya kwangu. Sasa kama niko nalima huko, alafu malaika aliyeletwa ni kwa ajili ya huduma ambayo naifanya sasa hivi, kama ningekosea, maana yake nini? Huyu malaika angekuwa bado yuko tu kwa amekaa ananisubiria kwenye kusudi langu. Mzazi yoyote ambaye anataka sifa anaharibu maisha ya mtoto na atajibu, kwa sababu usilazimishe mtoto awe kitu ambacho hataki kuwa. Kuna siku alinipigia kijana mmoja yuko form 2 sasa hivi. Baba yake huyu, yeye huyu wito wake by any means ni ameitwa kwenye eneo la siasa. Okay? Yaani Mungu amemuita kwenye eneo la siasa. Na walokole wengi wamefeli hapa. Akisikia mtoto wake anataka kuwa mwanasiasa, anaanza kuona kama ni mapepo, anaanza kuona kama vile akili imeruka. Sasa kama hakuna kina Danieli kwenye taifa lako, hizo ajenda za ushoga zitapita tu. Sasa lazima tujue hiki kitu. Kwa akawa yule nikamwambia wewe, na yeye by the way ndani yake alikuwa anasikia hivyo. So alikuwa anajisikia kusoma masomo ya art. Na ni eneo lipi la mwanasheria. So wakati wanaambiwa sasa kule shule wachague masomo ya kusoma, walimu kwanza wanamlazimisha asome sayansi kwa sababu anafaulu. Hatufanyi mambo kwa sababu tunayaweza. Tunayafanya mambo kwa sababu hakika yake Mungu mwenyewe amekusudia. Mfano mimi nikiwa nasoma, nikiwa shule mimi nilikuwa nafaulu masomo yote. Yaani art, sijui sayansi kote. So nilikuwa na balance. So uwezo yani sometimes hata vyeti ambavyo walinipa vya mwanafunzi bora nilichanganya sayansi na art. Lakini sio kwa sababu nafaulu art basi unaenda kuchukua art. Sometimes my friend, kaa chini. Kaa chini. Huyu kijana wazazi wake, baba yake akawa analazimisha. Akawa analazimisha Analazimisha. Analazimisha nini? Analazimisha akasome sayansi. Haya ni matokeo ya ile kutaka sifa kwa wazee wenzio kwenye vijiwe mkikaa. Kwenye vijiwe mkikaa usifiwe. Haleluya. Kwa hiyo shida ikaanzia hapo, kukawa na vita pale nyumbani. By any means yule mzee kidogo tunafahamiana kwa sababu mtoto wake wa kiume mkubwa nilisoma naye, lakini pia nimekuwa naenda pale na nawafanyia huduma. Kwa hiyo hata huyo kijana mpaka anaenda shule kuna namna Mungu alinitumia kwa sababu alikuwa amezuiwa, alikuwa anaanguka almost mwaka mzima alikuwa ameshindwa shule. Kwa hiyo nikawa nimewaambia kwamba mwambieni, kwa sababu simpati kwenye simu, mwambieni tu mzee kwamba Mungu anataka huyu mtoto asome masomo hayo ya hati. Kwa hiyo mzee akawa amekubali. Walimu sasa wakaanza vita. Mimi nikamwambia yule kijana, nikamwambia waambie maisha yako ni ya kwako na hatima yako ni yako. Wao wanapaswa kulea tu hatima, sio kuamua hatima. Kama wazazi wamekubali, kwa nini wao wanakataa? Sikufuatilia walifikia wapi. Lakini nataka pia niseme na walimu wengine mnanisikiliza, msiwaamlie maisha watoto, hasa kama haupo karibu na Mungu, kwa sababu unaweza ukawa kibebeo cha shetani kudiverge hatima. Kuna watu wengi sana wametumika na adui, wakiwepo wazazi pia, kuharibu maisha ya watoto wao. Shetani anajua kabisa mafanikio ya huyu mtoto yapo kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo anatakiwa kuwa kusomea mambo ya kilimo. Pengine huyu mtoto yeye yupo maeneo ya benki huko, anapaswa kuwa mfanyakazi wa benki. Pengine ni mtumishi wa Mungu. Sio kila mtu kaitwa tu kukaa madhabahuni. Na sisi hapa ndo kuna shida. Amen. Walimu ambao wananisikiliza, msiingie kwenye dhambi ambazo sio za lazima. Msikubali adui awatumie. Kama hauna mahusiano na Mungu, basi hebu ruhusu basi huyo mtoto hata mpeleke kwa kuhani, kwa mchungaji, au ingia kwenye maombi. Ni ngumu sana unajua kujua hatima ya mtoto alafu haupo connected na Mungu, kwa sababu utatumika na shetani. Utamng'ang'aniza mtoto afanye kitu ambacho wala sio cha Mungu. Unajua hii, kwa mfano jana nilikuwa namwombea dada mmoja. Wakati namwombea, walikuwa na mpango na rafiki yake waende mahali fulani. Okay? Wakati namwombea, kumbe ule mpango ni roho za kichawi. Yaani kuna wachawi wamekaa wanataka wamkamate huyu dada. Kwa wakienda lile eneo kuna vitu watamtega. Huyu rafiki yake sio kwamba ni mchawi wala hajui hayo mambo. Ni mtu anaingiaga kanisani. Maroho yale yanasemaje? Wale wachawi wanasema hivi, huyu rafiki yake huwa asali, anaombaomba tu kizembe kizembe, kwa hiyo tunamtumia tu. Ndio maana mimi huwa nasema always, mtu ambaye hana mahusiano na Mungu ni hatari sana kumwamini. Kumpenda tunampenda, lakini kumwamini ni kitu kingine. Kwa sababu anytime anaweza kukuletea ajenda ambazo ni za kuzimu. Anytime anaweza kutumika na adui. Petro alitumika na adui kuleta ajenda za kuzimu kwa Yesu. Mwalimu ambaye hana mahusiano na Mungu ni hatari kwa mtoto wako. Ndio maana sometime angalia shule unayopeleka mtoto wako. Kama kuna mwalimu unajua ana hofu ya Mungu, mweke karibu na mtoto wako. Awe kama mlezi wa karibu. Sio unamkabidhi tu everywhere. Ataanza kushawishiwa, unajua wewe unafaulu sana hili somo. Huyo mtu hajasikia kwa Mungu wala kumbe adui anamtumia. Haleluya. Sasa kutokujua kusudi la mtoto ni kuua hatima. Yaani mzazi ambaye utashindwa kujua kusudi la mtoto wako, huyo mtoto kwanza utamlea nje ya malezi ya kihatima ambayo anapaswa kulelewa. Hatuwalei watoto kwa kuiga, tunawalea watoto sawasawa na makusudi yao. Haleluya. Mtoto wako kwa mfano ni mtumishi wa Mungu. Unajua ni mtumishi wa Mungu wa madhabahuni. Huwezi ukawa unamsikiliza Bongo Flava kila siku. Unamsikiliza manyimbo yanaongea matusi.
Huyu utamharibu, utampoteza. Utamharibu na utampoteza. Utamharibu na utampoteza. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Malezi ya mtoto yanategemea na hatima. Usipoijua hatima ya mtoto ni ngumu kumlea mtoto. Ndio maana lazima ujue hizi njia, namna ya kufahamu kusudi la mtoto. Haleluya. Narudia tena, usitake mtoto awe kama unavyotaka wewe. Usitake mtoto awe kama unavyotaka wewe, bali kama ambavyo Mungu alikusudia awe. Sasa lazima tujue kitu kingine cha muhimu. Ni ngumu sana kujua kusudi la mtoto wako kama wewe la kwako ulijui. Na huwezi ukalijua kusudi lako wewe kama huna connection na Mungu. So ni ngumu sana kujua kusudi la mwanao ikiwa huna muunganiko na Mungu. Mungu ndiye aliyejenga lile kusudi, sio shetani. Shetani kazi yake kubwa ni kuharibu, kuwadiverge watu waende kwenye nje ya hatima zao. Na hiyo ndo furaha yake. Kwa sababu anajua nje ya hatima hakuna ulinzi. Unajua mfano watumishi wengi ambao ni makuhani, alafu kila siku unavamiwa na maroho ya giza na unaombaga, unasali, unafanya kila kitu. Nataka nikwambie tu, umekaa eneo ambalo sio la kwako. Malaika wako hayupo hapo. Yuko mahali kwingine anakusubiria. That's why huoni utetezi wa Mungu. Unawekea mkono mtu kila siku, ukitoka kwenye ibada umevamiwa, umevamiwa, na unaomba, unafunga roho za malipizi na kila kitu. Umekaa mahali ambapo sio sehemu yako. Ukiona kitu chochote kina ugumu kwenye maisha yako, moja ya swali watu tunajiuliza, je, ni kusudi la Mungu mimi kuwepo hapa? Haleluya. Kuna vitu general kama ndoa, hivyo hivyo ni vitu general, okay? Lakini naongelea makusudi. Ni banka labda. Muulize Mungu, je, ni kusudi mimi kuwepo hapa? Ukikosea kusudi, maana yake hata utetezi wa Mungu pia umepungua kwenye maisha yako. Mtoto wako ukimlazimisha akae eneo ambalo sio kusudi la Mungu, maana yake umepunguza efficiency ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Sasa naomba nikufundishe hizo namna za kufahamu. Njia ya kwanza ni maombi. Haleluya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 29:29, maandiko yanaweka wazi kwamba yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini siri zilizofunuliwa ni za kwetu na watoto wetu. Mungu ana tabia ya kuwafunulia watu. Mungu ana tabia ya kuwafunulia watu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kila mmoja kuishi kusudi lake. Kwa sababu gani? Ufalme wake pia unapata nguvu. Haleluya. So yakiwa ni mapenzi ya Mungu, lazima ujue kwamba chochote tuombacho sawa sawa na mapenzi yake, tuna ujasiri, tuna uhakika kuwa Mungu hakika yake atatupa. So ni kusudi la Mungu mtoto mzazi kujua kusudi la mtoto wake. Sasa hapa maombi haya ni maombi gani? Haya ni maombi ambayo inaweza yakawa ni maombi ya mfungo ya siku kadhaa. Haya sio maombi ya mtu tu mwenye mtoto tayari. Pengine una mtoto kabisa, lakini unapiga magoti, unamwambia Mungu, wewe wajua, kabla hujawaumba watoto kwenye matumbo yetu, unajua makusudi yao. Mtoto wangu wa kwanza ataitwa nani? Atakupa na jinsia. Amen. Wa pili, wa tatu. Sasa unawaza ni ngumu kusikia. No, anaweza kusema kwenye ndoto, kila mtu anaota. Amen. Lakini lazima uwe na imani, kwa sababu kuisikia sauti ya Mungu pia inahitaji imani. Hauisikii tu sauti ya Mungu, unahitaji imani. Unahitaji imani. Haleluya. Unahitaji imani ili kuisikia sauti ya Mungu. Unahitaji imani ili kuisikia sauti ya Mungu. Unahitaji imani ili kuisikia sauti ya Mungu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Unahitaji imani pia kuisikia sauti ya Mungu. So kama unaona huwezi kumsikia Mungu, hautamsikia. Kila kitu kwenye huu ulimwengu kinahitaji imani. Kuna watu wameharibiwa, wanaambiwa Mungu haongei. So mtu wa namna hii ni ngumu sana kumsikia Mungu. Kalibarante siata. So unaingia kwenye maombi, unamwambia Bwana, ninaomba nifunulie, nionyeshe hatima ya mwanangu, kusudi la mwanangu.
Ulimuumba awe nani? Wewe ndiye uliyemuumba na wewe unajua ulimuumba awe nani. Amen. Na jina pia, kwa sababu haya mambo yanaendana. Haleluya. Sisi tumeelewana, mtoto wa Mungu. Sasa kuna majina mengine Mungu atakupa tu ya jumla, mfano blessing, baraka, bahati, ya jumla yale, okay? Gift, zawadi, okay? Lakini kuna majina ambayo kabisa likija linamaanisha linakuwa na maana, linabeba maana yake. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa Mungu, njia ya kwanza kufahamu kusudi la mtoto wako, awe amezaliwa au hajazaliwa bado, ni kuingia kwenye maombi kumuuliza Mungu, huyu ni nani? Kuna ushuhuda wa dada mmoja ametuma leo asubuhi, amesikiliza sehemu ya kwanza ya hii semina. Akasema yeye baada ya kusikiliza ile sehemu ya kwanza akaanza kumuuliza Mungu. Mungu akamfunulia kwenye maono mtoto wa kwanza akamuona ana vazi la kidaktari. Yule mwingine akamuona ana vazi la kipadri. Umenielewa? Yule mwingine akaonyeshwa ni mwalimu tena wa kisomo la Kiswahili. Mwalimu wa somo la nini? Maana yake huyu akikaa kwenye ualimu wa somo la Kiswahili, hawa ndo walimu, kwa sababu hakuna mtu ataishi kusudi ambalo Mungu amemweka akawa maskini. Kwa sababu umaskini sio mpango wa Mungu. Ukiishi kusudi umeshakuwa tajiri. Haijalishi hata kama ni biashara ya viazi. Kwani hujawahi kuona mama ntilie milionea? Wapo. KFC kwani walianzaje? Walianza tu vyakula wanauza. So chochote ambacho unakifanya hapa duniani, as long as kina backup ya Mungu, ni kusudi. Kuna backup ya kiroho nyuma yake. Sometimes ni backup za giza pia, lakini backup ya kiroho nyuma yake. Lazima utaona hatua, utaona matokeo. Haleluya. So kitu cha kwanza ni maombi. Na unapofunuliwa ni mwalimu wa Kiswahili, usianze kutaka sifa mzazi. Unataka hapana, ualimu hapana, ni aibu sana, ni aibu. Kaitwa kuwa mwalimu, wewe unataka awe daktari, alafu iweje? Acha ubinafsi, hiyo ni roho mbaya. Wazazi wengi wanayo, naongea nao sasa hivi. Nalazimisha mtoto wako awe ili usifiwe na mashosti. Namba 2, mfuatilie huyo mtoto ujue anapenda kufanya nini. Soma Mithali 22:6. Mfuatilie huyo mtoto ujue anapenda kufanya nini. Okay, kwenye utoto wazungu wanapenda sana hii kuitumia. Sisi wala hatufuatilii. Tena hatufuatilii, hatuchunguzi. Unakuta katoto kanapenda muda wote tu kanawaita wenzie, kanawaambia kaeni hapo, kanaanza kuwafundisha. Hivi kanaanza kuwasimulia. Ni tayari ndani yako unaona kuna ualimu ndani yake. Amen. Wengine mtoto ni mdogo tu, lakini kuna vitu unaviona. Wazungu wanaangalia hiki. Unakuta ni kadogo lakini anapenda kutengeneza tengeneza vitu, mara kanachukua maredio mabovu, mafanye hivi. Kumbe ni ka engineer. Haleluya. Lakini wazazi je, wanafuatilia hayo? Wako busy kusema achana na hayo. Be very intelligent. Mzazi, tumia akili ulizopewa kufuatilia ujue huyu ni nani. Kwa sababu sometimes sasa hujasikia, kwa mfano hujaona au una imani hiyo ya kumsikia Mungu. Itabidi ufanye tu kama wazungu wanavyofanya. Wazungu kwa nini wameendelea? Kwa sababu wazungu wengi wanaishi makusudi yao, na wazazi wao walijua makusudi wakiwa watoto wadogo, wakawapeleka mahali kujifunza, kwa sababu kusudi lolote lazima liwe trained. Kusudi lolote lazima lifundishwe, lazima lielekezwe, lazima likuzwe. Kwa sababu wengi wanaishi makusudi yao. That's why unaona wanabuni ndege wanafanya, kwa sababu ndo aliumbiwa hicho. Sasa sisi mtu anafanya kazi TANESCO, kumbe alipaswa awe mkulima, anashika miwaya. Unategemea nini? Atabuni chochote? Mifumo ya umeme atabuni chochote? Mtu amekuwa engineer sio mambo ya software ya huko, lakini wala hajaitiwa huko. Alipaswa awe mchungaji madhabahuni. Unategemea nini? Hakuna matokeo. Hapa ndo tunakuwa na watu ambao ni wakali ovyo kwenye maeneo yao, kwenye nafasi zao, wanalogana kwenye nafasi zao, wala hawajaitwa hapo, hakuna backup. Kwa anatumia nguvu zingine kwa sababu sio sehemu yake. Mungu akusaidie sana. Tunaendelea kujifunza. Hakikisha umesubscribe, hakikisha unaendelea kujifunza.